Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Mbili, yani tutaki kumfunga goli moja. Sisi hatuwezi kwenda na zile goli zao wale kama wenzetu. Kwa sababu mpaka mama alichukia juzi, anasema sasa mimi nakuja na mahela mengi, anarudi hayana faida yoyote. Si, mama alifoka sana. Alikaa bi mkubwa alifoka sana.
Yaani
Mimi naleta hela kibao, naleta milioni 50 lakini sioni chochote. Wenzenu at least wanajitahidi, wanachukua hizo milioni 15, milioni 20 hivyo. Sasa tunataka tupambane pambane, unajua tukifunga goli nyingi sana pia nazo tutakuwa tunawashusha wao, wataonekana hawana timu kabisa, wana timu mbovu. Sasa hicho kitu hatutaki sisi tukifanya hivyo.
lakini semaji la CAF amewakumbusha, asema hii ni michuano ya kiume.
Michuano?
Ya kiume.
Tupo hapa. Tupo hapa kwa wenyewe tia maji tia maji. Kwa sababu kwanza mtu anayekuja kucheza naye ni mtu ambaye na yeye nafasi hiyo hiyo anaihitaji. Sisi tunacheza na mtu ambaye hiyo nafasi haihitaji, la kwanza. Yaani tayari yeye ameshafuzu. Tunachokihangaikia hapa nani atakuwa anaweza akawa wa kwanza au wa pili. Ndio tunachokihangaikia leo. Sisi Yanga kama Yanga tunahangaikia kuwa nafasi ya kwanza ama ya pili. Ndio tunachokihangaikia kwamba tukimpiga Mwarabu sisi tunakuwa nafasi tutakuwa tuko sawa na Mwarabu. Tukishakuwa sawa na Mwarabu sisi tunakuwa tunamfunga TP Mazembe pale nyumbani kwake goli 4-0. Tukishamfunga goli 4-0 maana yake sisi hapa nyumbani tunakuwa tuna pointi 13. Katika 13 maana yake sisi hakuna tena mtu anayetupata hapa. Tunakuwa ndio wa kwanza.
Sasa vipi mnamwambiaje yule ambaye anazungumza michezo ya kiume?
Huyu anacheza michezo ya kiume au anayesema kama michezo ya kiume anatakiwa atambue kabisa kwamba ana mechi ngumu, kwa sababu pia hata akifuzu, nimeona pale pana sijui nani, pana huyu anamfunga mtu 5 jana nani?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Pana sijui kuna timu kama 4 hivi. Anaambiwa kwamba ukijichanganya baba, ukijichanganya ukaja.
Mamelodi, Wydad Casablanca.
Sasa kile ndo kinachowafanya wale wanapata pressure kidogo, wanasema hapana, sisi tukisema tunapeleka timu pale itakuwa hatari. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakajitoa. Niliona pana kikao juzi baina yao na tajiri. Wamekaa na tajiri wao wakazungumza naye tajiri wao, nafikiri akawa anawaambia doze doze, mkienda huko mnaenda kukutana na wao Wazulu. Wazulu hawana kitu kingine, au wanacheza nani ile wakikufunga kwanza goli nyingi wanaanza kucheza ule mpira wao nini sijui. Kuna staili yao wanacheza ile ambayo hata Shibobu sijui nini sijui kama anarukaruka mara kafanya hivi. Kwa hiyo Wazulu wao wanawaza hivyo tu.
Sasa wao si wakubwa wakakutana na wale.
Nani?
Wao si wakubwa
Juzi tajiri wao akamwambia doze, wewe unamjua. Mwindi kashalalamika kwamba hakuna, sio kila kitu nataka kwenda, utaenda utapasuka huko. Ha.
dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kuna Mamelodi, kuna timu 4. Yaani ukifuzu either unaweza kukutana na mmoja katika wao. Hao watu wanakufunga, yaani anakupiga barazani kwa babako.
Mamelodi, Wydad Casablanca.
Yaani babako kakaa pale na kiti anakunywa juisi, alafu wewe unapigwa hapa. Mamako mkubwa kakaa kule, wajomba zako wamekaa huku. Yeye anakupiga pale barazani kwenu. Unamchukuliaje mtu huyo?
Sasa lakini kwa kija kwa Mkapa si atoke mtu.
Nani?
Kwa mfano Mamelodi akaja hapa.
Mamelodi na wale Mandemwa. Mandemwa mechi yao kwanza, mechi ikianza, mechi wanatakiwa waanzie hapa. Wakitoka hapa na wanaenda kule. Kwa hiyo hapa wanafungwa goli 2, kule wanaenda kufungwa goli 7. Zinakuwa 9.
Sitakuwa.
9 pahawa.
Kwa hiyo ambao wanakuambia hii ni ya kimataifa. Wanasema ya kimataifa ile.
Sitaki kusema mengi kwa sababu nitakuwa na kufuru.